Amina.
Tukimwomba hekima Mungu, Mungu tena atatuongezea na vitu vingine ambavyo vyote vinakuja na Mungu atakuwa pamoja nasi.
Amina.
Sisi watoto wadogo na ndiye ambaye tutaongoza nini tukiwa tunaenda mbinguni.
Amina.
Kwa sababu ya hekima ya kwetu. Na pia sisi watoto wadogo ndiye ambaye tutakuwa mbele na Yesu, maana Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Amina.
Nasi ndipo tutakapokwenda mbinguni na Yesu tukifurahi. Sema na siku Mungu atakapokuja watoto ndio wa kwanza kwenda mbinguni.
Amina. Amina.
Sasa sisi watoto wadogo tukaze mwendo na tumtumikie Mungu siku ya Sabato.
Amina.
Tunakuja, tunasali, tunatulia, hatupigi kelele, tunamtumikia Mungu wa mbinguni.
Safi. Amina.
Na tunasikiliza majifunzo yote ambayo wanafundisha watu. Na ndio hayo yatatufanya tunaingia wapi? Mbinguni. Na kule mbinguni watu wako kule wana hekima, watu ambaye tukienda mbinguni kila mtu atakuwa na hekima.
Amina.
Katika hii dunia. Lakini katika hii dunia sisi watoto ndio tuonekane tukiwa na hekima.
Amina.
Yesu akija, basi sisi watoto wadogo ndio tuwe kiongozi tukiimba nyimbo za ushindi.
Amina.
Nasi tukielekea mbinguni.
Yes.
Na tukivuka sayari moja moja.
Amina.
Na tutavuka sayari tu dunia. Kwa sababu hii dunia ilishatenda dhambi, lakini zingine zote tutapita.
Amina.
Na utakapofika mbinguni ni furaha. Watoto wadogo kwa wakubwa tutakuwa wote saizi moja.
Amina.
Tunafurahi na tembo, tutakaa na tembo kwa sababu ya hekima yetu.
Amina.
Somo linaishia hapo na Mungu wa mbinguni aibariki.
Amina.
Kama unasema, "E Mungu nisaidie." Kama unasema, "E Mungu, nataka unipe hekima." Kama unasema, "E Mungu nikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni."
Amina.
Kama yule mwizi aliyesema pale msalabani, "E Mungu nikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni." Kama ni taji lako simama uombe.
Amina.
Na